Mmoja anayejiita Nabii Yohana Mbatizaji kutoka kijiji cha Nandolia huko Kanduyi nchini Kenya ameitwa na ofisi ya mkurugenzi ya upelelezi wa jinai DCI kwa ajili ya mahojiano zaidi. Ronald Wanyama maarufu Nabii Yohana wa tano mwenye umri wa miaka 82 ana wake 46 na watoto 289. Anadai ana uwezo wa kuponya magonjwa kama vile ukimwi, saratani, uchawi na kusaidia wanasiasa kushinda chaguzi, huku majirani zake wakidai ana uwezo hata kuponya vichaa. Anasema aliandika Biblia yake mwenyewe yenye vitabu 93 ambayo anaitumia kuhubiri kanisani kwake. Nilizaliwa Misri na baada ya miaka 5 nilienda Israel ambako huko niliishi kwa miaka 230. Baadaye nilirudi kwa muumba wangu. Nilitayarisha njia ya Yesu na nilikuwa na umri wa miaka 203 wakati Yesu alipokuja duniani. Nilimweka wakfu ili aanze kazi yake kabla sijaenda mbinguni, anadai Nabii Wanyama. Katika mahojiano yaliyopita na gazeti la The Standard, Wanyama alidai kwamba Yesu alitumwa kuhubiri na kuokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi kwa miaka 109. Lakini kazi hiyo haikumalizika wakati aliposulubiwa. Anadai baadaye Mungu alimtuma Februari 15 mwaka 1941 kukamilisha kazi ya Yesu na kuleta mwanga katika Afrika, ambapo Mungu alimwamuru aoe wake 48 na sasa anajitahidi sana kutii agizo hilo. Nimehudumia zaidi ya watu 70,000 kutoka ulimwenguni kote ambao wanakuja kwangu na shida tofauti ambazo nimezitatua. Sitozi chochote kwa huduma zangu, anaeleza. Baada ya kuombea wagonjwa, nabii huyo anawapeleka kwenye mto ulio karibu na kuwabatiza kama njia ya kuoshwa kwa dhambi zao. Pia anadai Yesu Kristo aliposulubishwa alimpa uwezo wa kuwafufua wafu pia. Nabii huyo hutangaza kuwa ndiye njia ya kweli na nabii wa mwisho aliyetumwa na Mungu kuwaokoa wanadamu dhidi ya ufisadi, ushoga na utawala mbovu. Niliyekusomea makala hii naitwa Doreen na hii ni Swahili Times.